Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi Mbwana anatarajiwa kuongoza waumini wa dini ya Kiislamu kuzindua kitaifa safari za hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambapo shughuli hiyo itafanyika jijini Mwanza siku ya Jumamosi katika ukumbi wa Mwanza Hoteli. Hayo yamethibitishwa na Sheikh wa mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Kabeke alipozungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Mwanza. Hii ni News Update Media.
Ndugu waandishi wa habari, tumeitana hapa katika ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza kupashana habari njema iliyo mbele yetu na heshima kubwa tuliyopewa Waislamu na wananchi wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameamua na imempendeza kwamba katika jambo muhimu la kutekeleza ibada kongwe ya hija ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu, nayo ni nguzo ya tano katika Uislamu. Ibada hii inafanyika nchini Saudi Arabia, na kwa kawaida imekuwa ni ada ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kusimamia ibada hii ya hija, kwa maana ya kuwaongoza Waislamu wa Tanzania kwenda kwenye ibada ya hija. Na hili limefanyika ndani ya baraza, chini ya baraza, kwa muongozo wa baraza toka mwaka 1969. Utaweza kubainikiwa ni miaka mingapi baraza limesimamia kuwasimamia Waislamu kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa namna baraza lilivyo kongwe katika shughuli hii na huduma hiyo, na kwa kuwa baraza linajali ibada za watu, na kwa kuwa baraza ni chombo ambacho kinawahudumia Waislamu, basi Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana al-Mujaddid al-Asri imempendeza kuitaka mikoa ya kanda ya Ziwa kuwa wenyeji wa uzinduzi wa hija kitaifa mwaka 2025. Na kwa kuwa ndani ya baraza tulikwisha kubaliana chini ya mwenyekiti wetu Sheikh Harun bin Abdullah Kichwabuta, kwa kanda ya Ziwa viongozi wa baraza, mwenyekiti kwa kanda ya Ziwa ni Sheikh Harun bin Abdullah Kichwabuta na katibu ni mimi Hassan Kabeke. Na kwa mapenzi ya Mungu hivi tulivyo ni wenye viti, mwenyekiti wetu ni Sheikh Harun Abdullah Kichwabuta kwa ngazi pia ya kitaifa, na mimi ni katibu wa mashekhe kitaifa. Sasa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti yalipokuja yalitutaka sisi viongozi wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla na hususan Mwanza tuwe wenyeji wa uzinduzi huo wa kitaifa. Kwa nimefurahi kuja kwenu hapa ofisini ili tuweze kupitia kwenu kuwajulisha Waislamu na Watanzania kwa ujumla kwamba kwa namna ile BAKWATA inavyojali na kuthamini ibada hii ya hija, na kwa namna ile inavyotambua umuhimu wa ibada hii kwa mja, manake ni ibada ambayo Muislamu anatakiwa kuifanya japo mara moja kwa mwaka. Yani ni nguzo kwako Muislamu, ni lazima kwa Muislamu kuifanya mara moja kwa mwaka. Ukifanya mara mbili mara tatu, hiyo ni ziada, lakini hasa unatakiwa ikiwa una uwezo usiache ndani ya uhai wako kuwa umeifanya, sio kwa mwaka, ndani ya uhai wako. Yani mwanadamu Muislamu anatakiwa awe amehiji ndani ya umri wake mara moja. Ikitokea ziada hiyo ni kheri. Sasa kwa ukubwa wa jambo hili, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameliwekea utaratibu wa uzinduzi, namna ya kuwapasha Waislamu na Watanzania habari juu ya jambo hili jema, ambalo ibada ya hija mbali ya kuwa ni ibada ya kimungu, lakini bado ni ibada ambayo ndani yake ina fursa nyingi, fursa za kibiashara, kwa maana fursa za kiuchumi, za kielimu, za kimaadili, za kiimani, za kitamaduni, lakini ni fursa pia katika kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza umepewa heshima hiyo kwamba sisi tutakuwa wenyeji, na shughuli hiyo inatarajiwa kufanyika tarehe 25 ya mwezi huu wa kwanza, na itakuwa siku ya Jumamosi. Na ratiba yetu, shughuli yenyewe itafanyikia katika ukumbi wa makutano pale New Mwanza Hotel, Ndipo shughuli hiyo ya uzinduzi kitaifa ya hija mwaka huu 2025 itafanyika. Muda ni saa 2:30 asubuhi. Na kwa bahati tulionayo, wana kanda ya Ziwa tunayo, wana Mwanza, niwape habari njema. Shughuli hii Mheshimiwa Mufti hutuma wajumbe wa Baraza la Ulama ama katibu mkuu ama mkurugenzi wa idara ndugu yetu Bwana Haidar Kambwili huweza kutangulia ama yeye kuja kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa jambo kubwa kama hili. Lakini kwa namna ya pekee mwaka huu Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ameridhia na amekubali yeye mwenyewe atazindua shughuli hii ya kutangaza safari za hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo hii ni heshima kwa wanamwanza. Ratiba yetu tunawaomba wanamwanza wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, siku ya Jumamosi tarehe 25 tujitokeze kwa wingi uwanja wa ndege wa Mwanza kwanza kumlaki na kumpokea Mheshimiwa Mufti, na hii itakuwa ni kuonyesha shukurani zetu kwake. Mikoa iko mingi, kanda ziko nyingi, lakini bado ameheshimu na kuipenda kanda ya Ziwa, ameheshimu na kuipenda mkoa wa Mwanza. Sasa naomba walimu wa madrasa, wakuu wa vituo marakiz mbalimbali, Muridi al-Qadiria, Ashadhilia, Nakshabandi, Baalawi, wote tujitokeze, Jukusuta, Uwama, wote tujitokeze katika kumpokea Mheshimiwa Mufti saa 1 kamili asubuhi pale katika viwanja vya ndege vya Mwanza. Na baada ya kumpokea Mheshimiwa Mufti atakwenda mahala anapopumzika, na sote baada ya kutoka kwenye mapokezi tutaelekea pale Mwanza Hotel kwa ajili ya kusubiri saa 3, saa 2:30, saa 3 Mheshimiwa Mufti anakuja kuzindua sasa safari za hija kupitia BAKWATA. Na tukio hili mwaka huu kwa namna ya kipekee limepambwa, mahujaji wanaopitia BAKWATA au waliokwisha pitia BAKWATA watakuja kushiriki na baadhi yao watatoa ushuhuda. Manake iko tofauti unaposafiri kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwa sababu ni wakongwe wenye uweledi mkubwa wa mambo haya, ni tofauti na unaposafiri kupitia na taasisi zingine. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania ilivyo nzuri, dini yetu ilivyo nzuri, na taasisi zingine zinafanya kazi vizuri sana, tunazipongeza. Lakini ukipitia BAKWATA yako mambo utayapata, utayajua, ambayo sehemu zingine inaweza kuwa ngumu kuyafahamu. Mfano, ndani ya BAKWATA hujaji wetu anapata fursa ya darsa mbalimbali, lakini anapata fursa ya ziara kuyaona maeneo mbalimbali matukufu ndani ya mji wa Makka na Madina. Lakini ndani ukisafiri kupitia BAKWATA iko fursa muhimu ya kufikia maeneo ya karibu na haram, iwe haramu ya Makka au haramu ya Madina. Lakini jambo kubwa ni ule usafiri wa ndani wa kurahisisha, na ukisafiri na BAKWATA chakula sio shida na eneo unaloishi sio tabu. Sasa yote kama haya ni mambo watakuwepo mahujaji waliohiji kupitia BAKWATA, watakuja siku hiyo ya tarehe 25, pamoja na mambo mazuri, ziko hutuba mbalimbali zitatolewa, na tuna ugeni wa mashekhe wa mikoa ya kanda ya Ziwa, na wamekaribishwa mashekhe wa mikoa kutoka mikoa mbalimbali nchini, lakini tunawakaribisha wakuu wa taasisi za Kiislamu mbalimbali, tunawakaribisha Waislamu, tunawakaribisha wasiokuwa Waislamu, watu wote wenye mapenzi mema, tujitokeze pale Mwanza Hotel kwenye ukumbi wa makutano kwa ajili ya kuja kushuhudia uzinduzi wa mwaka 2025. Na hapa sasa ni waombe Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hususan Waislamu, tujiandae haraka kuanza kulipa, kuanza kujisajili, kuanza kujiandikisha, na tufanye haraka kukamilisha taratibu zote. Kwa hiyo yote kwa yote tutayapata kwenye uzinduzi pale Mwanza Hotel. Kwa hiyo leo nimekutana na nyinyi hapa, sina taarifa nyingi wala nyingine isipokuwa kuwaombeni sote, mtusaidie, nyinyi ni wepesi, tusaidieni kuwafikia Watanzania na kuwafahamisha juu ya uzito wa tukio hilo, na ni heshima kubwa kwa mkoa wa Mwanza, ni heshima kubwa kwa kanda ya Ziwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumbarikia Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na wasaidizi wake, na waendelee kumshauri mazuri kama haya ya kuipenda kanda ya Ziwa, kuipenda mkoa wa Mwanza na kuipenda Tanzania kwa ujumla. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.